Gani? Wakati wetu haikuwa hivyo. Najua asubuhi ni asubuhi. Akija kuamka kishapata kumepambauka, atapata kuwa wenzake wameenda naye.
Lakini mtoto mwenyewe bado ni mdogo, hata hivi alivyo hajui maana ya Sudi mume wangu,
Haya, ndekeze upendavyo.
na wala siendekezi.
Ipo siku utakuja kujua kuwa samaki huku ndio angali mbichi. Masomo yake vipi?
Hakufanya vibaya mtihani uliopita, ana alama nzuri kuliko mtihani ule mwingine ya 20.
Kwa maana gani? Alipata nafasi gani? Ya 20.
Naam.
Alafu unadiriki kuniambia alikuwa ni zaidi alama my foot. Eti alipunguza, alishuka na nafasi darasani, afadhali angeshusha alama apande nafasi darasani.
Lakini
Nimechoka na haya maneno yako, kila tunapolipuuzia hili unarudi pale pale kwa alama. Wewe hutaki kuona kuwa mwanao anazidi kupitwa na wenzake. Huyu sasa hawezi saidika, amekuwa wa kutupwa. Wewe huoni kuwa mchele umeingia mchanga?
Poa moto Baba Levi. Mimi naona mtoto mwenyewe anayaendesha mambo yake vizuri. Yaani mtoto mwenyewe anajitahidi, japo kweli hakupata nafasi nzuri. Mimi naona anaendesha mambo yake kwa utu na adabu. Yaani sisi tunajitahidi kadri ya uwezo wetu, lakini Mungu nautoa kwa kiasi.
Najua kila tunapolizungumzia hili unarudi pale pale kwa alama. Sasa imebaki kudai unyonge.
Ndiyo inifai. Mimi ninajua siko mnyonge, ninajua maana ya bidii, lakini vile vile ninajua kuwa bidii haifaulishi kila jambo.
Haya. Mimi sasa naondoka.
Ngoja, umekunywa chai?
Haya, nilishapata kiamsha kinywa mapema sana. Nataka niwahi kabla ya msongamano. Kuna kazi nyingi afisini.
Ninaelewa kipindi hiki ni kigumu, mashirika yamepunguza wafanyakazi, ila kazi ni zile zile tu. Yaani kwa bora punda afe, lakini mzigo ufike.
Imekuwa chambo siku nyingi sasa.
Baba Levi. Kuna jambo ambalo ningependa kukupasha. Mama hana hali na ujuavyo mama yuko mjini. Kwa hivyo ninakuomba umtilie pondo angalau aende akaangaliwe na madaktari vizuri.
Wewe unajua kuwa nilichukua mkopo kwenye benki kujenga nyumba hii. Mkopo wenyewe unipi amani. Wewe pia ndio ulikazana kuwa Mina aende boarding school. Tena shule ya gharama. Alafu pesa zingine atatoa wapi?
Mtoto wa kwanza lazima asomee shule ambayo haikupi wasiwasi, shule ambayo ina matumaini. Na ni fahari iliyoje mtoto wa kwanza kusomea shule ambayo haikupi wasiwasi.
Wajibu wangu kweli sinatimiza. Je, sinunui chakula? Haya, mavazi nayo.
Unanunua bila shaka, tunayo.
Si nimekununulia gari jipya majuzi.
Naam.
Mbona hutaki wafadhili? Wewe nimekwisha kukuambia kuwa mzigo wa majukumu ya familia yangu yanatosha. Au mzigo huu unatosha kunihangaisha mimi? Zaidi ya hapo mimi siwezi. Wewe sema yako na ya kuwazima, lakini hiki kidevu chako mimi kwa hilo simo.
Jamani.
Mshahara wako mimi sikuombi. Kweli si kweli? Ni kweli. Wewe utakachofanya nao shauri yako. Nimekununulia gari jipya, si ndio? Shughuli ambayo utapanga nayo ni shauri yako, si ndio? Wewe una bahati sana, si kama wanawake wengine ambao hawana kazi wala basi. Una bahati sana wewe. Tena wewe unajua kuwa unaelewa mambo ya kazi. Unaelewa kuwa mshahara, licha ya kuwa na mshahara kila mwisho wa mwezi, mshahara wenyewe unapata utoshi, manake majukumu ni mengi. Emma, kumbuka nilikuachia mshahara wako ufunze au usomeshe dadako hadi akapata mtihani. Lakini bahati ya kazi haijamfungulia mlango. Naye dadako alikuwa anaitwa nani dadako? Salome. Salome. Dadako Salome naye nilimsomesha hadi chuo kikuu. Bahati nzuri akapata kazi. Sasa yuko wapi sasa? Si alipata ufadhili akaelekea ng'ambo kuendeleza masomo yake.
Mimi licha hayo yote, mimi nakuelewa. Furaha iliyoje kama wewe pia ungenielewa.
Haya basi, yote yataendelea.
Neema, nilishakwambia fika mipaka ya uhusiano wetu. Sasa mimi wewe unajua kuwa mamako au wazazi wako na wazazi wangu hawezi lala katika chumba hiki.
Ni kwa sababu wewe ni kitinda mimba, kwa hivyo safari za wazazi wako ziliishia kwa wakubwa wako. Unasahau kuwa mimi ndiye mkubwa kwetu, kwa hivyo safari zao zitaishia kwangu.
Neema, wewe unaelewa kuwa huyo kakaangu mkubwa ambaye unamsema alikuwa na chumba cha wageni mbali na nyumba yake kuu. Hata mila na desturi zina mahala pake.
Bunju, mila gani hizo? Hazina dhamana kwa ulimwengu wa leo. Wapo wazazi wanaoishi na watoto wao kwenye nyumba moja, tena ndogo tu. Bunju.
Sasa hata tuzungumze siku nzima, haya maneno hayataniingia. Naona ni wahi. Haya.
Wakati mwingine maisha haya hufanya mtu kujiona kama abiria kwenye gari linaloenda kwa kasi. Yaani unataka umwambie dereva apunguze mwendo, lakini huwezi, maana safari yenyewe ni refu na unataka kufika kwa wakati. Basi unatulia, japo ndani hutulii, una wasiwasi. Mume wangu Bunju, mimi ninamuelewa, lakini sijui mbona hanielewi kama zamani. Mama yangu mzazi ndiye mboni na jicho la kwetu, ananihitaji zaidi, hasa kipindi hiki cha lala salama. Nimsaliti kwa sababu ya ugumu